Ya saizi jamani, tunaendelea na sehemu yetu ya nne. Jamani, tusisahau kwenda YouTube, inakuwa ndefu kidogo, huku zinakuwa ni kama fupi. Kwa hiyo jamani, tuvumiliane, tusisahau kulike pamoja na kushare. Pale tulipoishia, bidada baada ya kwenda hospitali na wifi yake akilia akimuomba aweze kumsaidia ikiwezekana. Sasa mwanadada akawa hajui ni kipi cha kufanya, na mwisho wa siku akaamua kuondoka, akamwambia wifi yangu, ngoja nikajifikirie nitarudi tena. Sasa anapotoka mlangoni akapishana na mama yake na mama mkwe wake. Mama mkwe akamtolea jicho baya na kumfyonza. Bidada akawa ameondoka, ajui ni kipi cha kufanya. Kwa hiyo baada ya kufika nyumbani akampigia simu mama yake mzazi na kumwelezea matatizo ambayo yanatokea na kumwambia mama, mimi niko tayari kumsaidia wifi yangu, niko tayari kutoa figo, huenda jambo hili likamfanya mume wangu aweze kurudi ndani ya ndoa, pia hata familia ya mume wangu iweze kuniamini na kujua kama mimi nina mapenzi ya kweli na kijana wao, wala sikuwa naye kwa ajili ya kumtamani au kutokana na maisha yao kuwa mazuri. Mama anasema mama yangu kiukweli alikataa na kuniambia nisije nikaja kujaribu kufanya huo upumbavu wa kujaribu kutoa figo kwa sababu ni hatari kwa afya, pia inaweza ikatokea ikashindikana nikapoteza uhai, au naweza nikatoa figo lakini nikapatwa na matatizo nikaanza na mimi kuishi kama mtu ambaye mwenye ulemavu. Kwa hiyo baada ya mama kuniambia hayo maneno nikabaki sijui cha kufanya ni kipi, na mwisho wa siku nikaamua mimi kama mimi kuamua kwenda kutoa figo. Kwa hiyo nikatoka mpaka nyumbani na kwenda mpaka hospitali, nikamkuta mama mkwe pamoja na familia nzima, na nikamwambia mama, mimi niko tayari kumtolea figo mtoto wako. Na mama akawa ameshangaa na kubaki na butwaa na kusema, unasemaje wewe binti, usilete ukichaa wako. Akasema niko tayari kutoa figo kwa ajili ya kumsaidia wifi yangu. Familia nzima ikawa imepigwa na bumbuwazi. Ghafla akaja mume wangu, ndo kwa mara ya kwanza anapata nafasi ya kuonana na mume wangu kwa ukaribu, akiwa na yeye ni mtu ambaye mwenye aibu na ajui aseme nini. Na baada ya kuambiwa kuwa mkeo amesema yuko tayari kwa ajili ya kumtolea figo wifi yake, anasema kiukweli mume wangu alikuwa amekuja na huyu mwanamke ambaye kamuoa. Kiukweli nasikitika sana na niliumia. Na sasa baada ya kukubali hayo maneno, daktari akasema haina shida, ngoja tukufanyie vipimo ili kuangalia kama na wewe figo zako zinaruhusu. Basi bidada akawa tayari kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na vipimo vikafanywa bwana. Familia ikibaki ikiwa inanong'ona, hawajui ni kipi cha kufanya. Anasema kuna wengine wakisema kweli huyu binti ni mwenye moyo tofauti na ni binti wa kipekee sana. Na mwisho wa siku daktari anarejesha majibu ya kuiambia familia ile kuwa bidada figo zake zinaruhusu na ni vizuri sana, ikiwezekana tuianze hiyo kazi ya kutoa figo. Na bidada akaambiwa kabisa hii operation ni lazima uwataarifu wazazi wako. Akasema nimempigia mama yangu simu, amekubali, japokuwa yeye mama yake alikuwa ni mtu ambaye amekataa na hakuweza kuisupport, hakuweza kusupport hilo jambo, lakini bidada yeye akawa ndo hivyo ashaamua. Na daktari akawaambia sasa inabidi waende nyumbani, waje siku ya Jumatatu kwa ajili ya kufanyiwa operation hiyo bidada. Sasa bidada akawa ameondoka na kurudi nyumbani. Anafika tu nyumbani, anasema simu zikawa zinaita, simu zinaita, simu zinaita, simu zinaita. Nikipokea mama mkwe muda wote ananibembeleza na kuniambia hivi ni kweli, usitutanie binti yangu atakufa. Nikamwambia mama usijali, mimi niko tayari. Basi mama mkwe akaanza kutiririka maneno na kuomba msamaha, kuniambia sio hivi na hivi, na lakini mimi nikamwambia usijali wala usio na wasiwasi, niko tayari kumsaidia binti yako. Na bidada kweli Jumatatu ilipofika moja kwa moja akaenda mpaka hospitali, akakuta familia ishawahi mapema sana. Bidada akaingizwa kwenye chumba cha operesheni kwa ajili ya kutolewa figo. Jamani, tutaendelea, ingia YouTube, iko ndefu kama yote. Asanteni sana.